Like to turn us to Matthew chapter 7.
Nitapenda tufungue katika Mathayo sura ya 7.
We're just going to look at what I think are very familiar scriptures.
Ninakwenda kuangalia maandiko ambayo nayafikiria kwamba tunayafahamu sana,
But these are scriptures I look at again and again,
lakini ni mistari ambayo imekuwa ikitazamwa mara kwa mara,
like from season to season,
kama vile nyakati kwa nyakati,
to stir my own heart.
ili kuchochea moyo wangu mwenyewe.
I have seen if we don't stir our own hearts,
Nimeona kwamba kama hatuchochei mioyo yetu wenyewe,
if we are not challenged by the Word of God,
kama hatupewi changamoto kwa neno la Mungu,
if we're not challenged by the preaching at times,
kama hatupewi changamoto kwa mahubiri tunayosikia kwa nyakati fulani, watu wengi wao wanakwenda kurudi nyuma.
most people go back. Not back, I'm not saying back into the world,
Haina maana asemi wanarudi nyuma huko kwenda kuzama duniani, lakini kiroho
but spiritually, I'm just going to, don't they don't grow.
no, okay. Lakini kiroho hawaongezeki, hawakui.
In our spiritual walk with the Lord,
Katika mwenendo wetu katika roho na Mungu
there is no neutral ground.
hakuna uwanja ulio usawa, hakuna uwanja wa usawa.
So, in other words,
Kwa maneno mengine,
I am either going forward with the Lord
mimi au naenda mbele pamoja na Mungu
or I'm going back.
au narudi nyuma.
Not into the world,
Kuna sio katika dunia,
but spiritually, I'm losing, becoming more, walking more naturally.
lakini kiroho napoteza napoteza na nakuwa mtu wa kawaida tu.
There is no place, there's no time in the Christian life where you reach a place, oh, I think I'll stay here.
Hakuna mahali popote pale, wala hakuna muda wowote katika maisha ya Kikristo wakati ambapo utafika mahali unafikiri kwamba hapa panatosha, nafikiri nitaishia hapa hapa.
Now, I know nobody thinks like that,
Najua kwamba hakuna hata mmoja wenu anayefikiri hivyo,
but we can live like that.
lakini tunaweza tukaishi maisha ya namna hiyo
This place.
hapa mahali hapa,
And you don't progress.
na kwa pia huendelei, huleti maendeleo yoyote.
The Word of God is always coming to us.
Neno la Mungu mara zote linatujia sisi
Like it was prayed,
kama vile ilivyokuwa imeombwa.
man shall not live by bread alone,
Iliombwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
but by every word that comes out of the mouth of God. And of course, this book is the Word of God,
Na kwa vyovyote vile kitabu hiki ni neno la Mungu, na sisi tunapaswa kusoma mara kwa mara.
and we are to read this regularly. Mara kwa mara is regularly, mara nyingi.
Ndio.
So that also the Holy Spirit can speak to us.
Ili kwamba Roho pia Mtakatifu aweze kusema na sisi.
When you read this,
Unaposoma hii,
it's just good to read the Word of God, to become familiar with it.
ni nzuri kusoma neno la Mungu ili kuweza kuoana nalo neno hili.
And sometimes when you're reading,
Wakati mwingine unapokuwa unalisoma, Roho Mtakatifu
the Holy Spirit brings something very home to you.
anakuletea kitu fulani ndani kwako wewe, ndio,
Sio ndio? And you know it's for you.
na unajua hiki, unajua jambo hili ni langu, Mungu amesema na mimi tu.
You know God's speaking to you. He might be redirecting you.
Anaweza kuwa anakuelekeza hivi,
He might be encouraging you, comforting you, or correcting or rebuking you.
anaweza kuwa anakutia moyo wewe, au anakufariji wewe, au anakusahihisha, au anakukemea.
The Word of God is continually coming
Neno la Mungu linakuja mara kwa mara ili kwamba tupate kukua.
that we should grow. So what is the ground?
Sasa uwanja ni upi sasa?
With the weeds.
Na mawimbi na majivu na mawingu.
Is this ground Christian?
Je, uwanja wa namna hii ni wa Kikristo?
You know the famous parable?
Unajua mfano muhimu sana uliokuwa umetolewa na Yesu.
Sowing the seed.
Alikuwa anamwaga yule mpanzi, alikuwa anamwaga mbegu.
Some fell on the path,
Mbegu nyingine ilimwagika njiani, barabarani,
other on stones, stony ground.
nyingine iliangukia juu ya mwamba wa jiwe,
And some fell on ground,
Na mengine yaliangukia kwenye udongo, lakini bado magugu yakaja yakakaba yale majani, lile neno likakabwa.
and the weeds came up and choked it, the word. Who is Jesus talking about?
Sasa Yesu hapo anaongea juu ya nani?
Is he talking about people who are not converted?
Je, anaongea na watu wasiookolewa?
What do you think?
Wewe unafikirije?
You think about it.
Hebu jaribu kufikiri juu ya jambo hili.
The word is planted.
Ya neno limepandwa
The plant grows.
na yule mmea unakuwa
It grows in a person who's unconverted.
katika, je, ni katika moyo wa yule kijana asiyeokoka?
You think about it.
Hebu jaribu kufikiri.
And together with this plant, from this good seed,
Na pamoja na pamoja na hii mche huu kutoka katika mbegu nzuri, zile magugu yanakuwa, yanakuja mpaka yanaunyaka, wanaukamata ule, yanauminya ule mmea.
the weeds grow up and choke the word. And that's what can happen to you and me.
Na hivi ndivyo inavyoweza kutokea kwako na kwangu pia.
This is life.
Hii ndio maisha.
Jesus said,
Yesu alisema
the worries of life,
mahangaiko ya maisha haya
the pleasures of life,
na anasa za maisha haya
and the desire for things.
na matamanio ya mambo mengi.
He explained to us about this ground.
Yesu anatusimulia, anaelezea kuhusu udongo huu.
He said, other things entering in.
Anasema mambo mengine yanaingilia ndani.
Because the apostles asked him,
Kwa sababu wale mitume walimuuliza Yesu, walimuuliza huu mfano una maana gani?
what does this parable mean? So he explained.
Yeye basi akawaelezea, akasema lile neno linakuwa, lakini mambo mengine mengine yanaingilia.
The word grows, but other things coming in. How simple is the teaching of Jesus?
Je, urahisi wa jinsi gani wa mafundisho ya Yesu huo?
You don't have to finish Form 6
Wala huhitaji kumaliza form 6
to understand the Word of God.
ili upate kuelewa neno la Mungu.
Other things coming in.
Mambo mengine yanaingilia ndani.
And he tells us what we all know about
Na anatuelezea kitu ambacho wote tunakijua,
are the concerns of this life,
mawazo mengine yanayohusiana na maisha haya,
worries, and the pleasures of this life
mahangaiko na matamaa za anasa za dunia hii
choke the word.
inakwenda kulibana lile neno.
That's the teaching of Jesus.
Hili ndio fundisho la Yesu.
Other things entering in.
Mambo mengine yanayoingilia ndani
And we are to give all diligence.
na intelligence.
Diligence is jitahidi.
Tunatakiwa kutia nguvu zote
What is it? Kazi, something kaza. Ku.
kukaza Yesu, kukaza.
Eh?
Tunatakiwa kujikaza sana.
Ah, no.
Okay.
Kwa Kiswahili?
Kujikaza
Kujikaza. To make sure that other things don't enter in.
ili kuhakikisha kwamba mambo mengine hayaingii ndani.
God spoke to me about 5 years ago.
Mungu aliongea na mimi kama miaka 5 iliyopita.
I was reading the very well-known passage.
Nilikuwa nazungumza nasoma sura fulani ambayo inajulikana sana.
Jesus comes into the home
Yesu anaingia katika
of a religious man.
nyumba ya mtu wa dini.
And a woman who was a sinner
Na kisha kule mwanamke ambaye alikuwa ni mtenda dhambi
comes in and she weeps at his feet
anaingia naye, na kisha anakwenda
to cry.
anakwenda kulia kwenye miguu ya Yesu Kristo.
See you? And she wiped the feet with her hair.
Na kisha anachukua nywele zake anafuta miguu ya Yesu.
And she poured oil on him.
Na kisha anamwagia mafuta katika miguu yake Yesu.
And the religious person said,
Na mtu mmoja wa dini akasema pale pale, akasema, mtu huyu kama angekuwa ni mtu wa nabii angeweza kujua mwanamke huyu kwamba ni wa namna gani.
if he were a prophet, he would know what kind of woman this is. And Jesus asked him a question.
Na Yesu akamuuliza yule mtu swali.
Someone is forgiven a debt of 500 shillings,
Akasema mtu mwingine amesamehewa deni la shilingi la 5,000
and another person is forgiven a debt of 50 million shillings.
na mwingine amesamehewa deni la shilingi milioni 50.
Who will love more?
Nani atakayempenda zaidi?
And the religious person said, oh, the one to whom he forgave the most,
Na yule mtu wa dini akasema yule ambaye amesamehewa mengi
he will love the most.
yeye atampenda zaidi.
How much has Jesus forgiven you?
Kwa kiasi gani Yesu amekusamehe wewe?
Your life will show it.
Maisha yako
Itaonyesha. It will reveal it.
yataonyesha, maisha yako yatajifunua.
You might say to me, what do you mean?
Unaweza kuniambia mimi una maana gani?
How much has Jesus forgiven me?
Kwa kiasi gani Yesu amenisamehe mimi?
He's forgiven me everything.
Amenisamehe mimi kila kitu.
Do you live like that every day?
Je, unaishi namna hiyo kila siku?
Like a person who's been forgiven everything.
Kama vile mtu ambaye amesamehewa kila kitu.
Jesus said,
Yesu alisema,
since the time I came into your house,
akasema Yesu, tangu nilipoingia nyumbani mwako
this woman hasn't stopped loving me.
mwanamke huyu hajakoma kunipenda mimi.
Kissing my feet, in other words.
Akibusu miguu yangu.
God spoke to me.
Mungu ameongea nami
Since I came in,
tangu nilipoingia ndani,
she hasn't stopped loving me.
hajaweza kukoma kunipenda mimi.
And God spoke to me.
Na Mungu akazungumza na mimi.
David, since the time I saved you,
Akasema, David, tangu wakati nilipokuokoa wewe David,
have you in any measure stopped loving me in the same way?
je, umewahi kwa kipimo chochote kile umewahi kuacha kunipenda mimi?
I didn't feel it was a great rebuke,
Pale nilikuwa sijisikii kwamba lile nilikuwa nakemewa sana, lakini bila shaka ile ilikuwa ni changamoto.
but it was certainly a challenge. God was stirring my heart.
Mungu alikuwa anachochea moyo wangu.
And it has changed the direction of my life since then.
Na kisha ikabadilisha mwelekeo wa maisha yangu tangu siku ile.
Since the day I came in,
Toka siku ile nilipokuja ndani,
you haven't stopped loving me.
hujaacha kunipenda mimi kwa moyo wako wote na kwa nuru yako na kwa akili zako na kwa nguvu zako zote,
With all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. And nothing else has entered in.
na hakuna kitu kingine chochote kimeingia tena ndani.
That's the will of God for me.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa.
That's what I saw that day.
Hivyo ndivyo nilivyoona siku ile.
I knew that passage very well.
Niliona ile sura ile ni sura inayofahamika sana.
It's a famous passage. Preachers preach on that passage.
Wahubiri wanahubiri sura hiyo.
This is what I was saying at the beginning.
Hivyo ndivyo nilivyosema tangu mwanzo.
Read the Word of God.
Soma neno la Mungu, mwache Mungu aseme na wewe.
Let God speak to you. It's a wonderful word.
Ni neno la ajabu.
Since the time I came in,
Tangu siku nilipoingia ndani yako hujaacha, wala hakuna chochote kilichoingilia ndani yako.
you haven't stopped. Nothing else has entered in. The other ground with the weeds, other things have entered in.
Udongo mwingine pamoja na magugu, mambo mengine yameingilia ndani.
In a way,
Kwa namna fulani
it's like I've been saved today.
ni kama kwamba nimeokolewa leo.
This is the love I'm to have to him.
Hayo ndiyo mapenzi ninayopaswa kuwa nayo kwa Mungu.
This is the kind of giving,
Hiyo ni aina ya kujitoa.
like this woman,
Ni kama huyu mwanamke alivyofanya.
to love, not caring what anyone thinks,
Kupenda sio kujali mambo mengine yoyote yale,
not following the crowd,
sio kufuata makundi,
but loving him.
lakini kumpenda yeye.
Like the first day I was saved, when he turned my night into day, when he brought me out of darkness.
Kama vile siku ya kwanza nilipopenda, alipobadilisha usiku wangu ukawa mchana, aliponiondoa kutoka katika giza,
She hasn't stopped loving me.
hajaacha kunipenda mimi tangu siku ile nilipoingia ndani ya maisha yake.
Since the time I came into her life. Is this my testimony?
Huu ndio ushuhuda wangu.
It doesn't matter what Christians have done.
Haijalishi Wakristo wengine wamefanya nini,
It doesn't matter if in another church they said terrible things, did terrible things.
wala haijalishi kama kanisa lingine linasema vibaya juu ya kanisa lako au mambo ya kutisha juu yako.
It doesn't touch me.
Hiyo hainigusi mimi.
Nothing enters in.
Chochote kiingia, hakuna kitu kinachoingia hapo.
Nothing enters in. My love stays fresh.
Upendo wangu unabaki upya.
My love stays new.
Upendo wangu unabaki upya.
My love stays first love.
Upendo wangu unabaki kama pendo la kwanza.
That's what Jesus said to the church of Ephesus.
Hivyo ndivyo Yesu alivyosema. Aliliambia kanisa la Efeso,
Yes, you do this.
ndiyo unafanya hivyo, ndiyo unafanya hivi, unafanya hivi, na kujua najua maneno yenu.
You do this. You do this. I know your works. I know you cannot, you hate those who preach lies.
Najua kwamba mnawachukia wale wanaohubiri uongo,
But I have something against you.
lakini nina kitu kingine kinyume na wewe.
You have left your first love.
Umesahau upendo wako wa kwanza.
Umeacha. Umeacha.
Umeacha upendo wangu wa kwanza.
He says, repent.
Akasema utubu,
Repent.
tubu,
Or I will take the candlestick away.
au nitachukua kinara chako mbali, nitakiondoa kinara chako.
What is the candlestick?
Ile ni kinara ni kitu gani?
It is the church.
Ni kanisa.
You can continue meeting, but if you don't repent and return to first love,
Unaweza kuendelea kukutana, lakini kama huwezi kutubu na kugeuka kwenye upendo wa kwanza, mahali ambapo ulikuwa huna chochote unachoshikilia, unapojitoa mwenyewe kikamilifu na maisha yako yanateseka,
where you hold nothing back, where you give yourself completely, your life is a sacrifice, you're not interested in the world, interested in the world.
you are not, wewe hupendi dunia,
Now the world doesn't, unavuta, doesn't draw you.
wala dunia haikuvuti wewe.
Come back to that, or you will not be my church.
Rudi uje pale, au hautakuwa kanisa langu.
You can meet together,
Mnaweza kukutana pamoja,
but as far as God is concerned,
lakini kwa kadiri Mungu anavyohusika, hata kutambua wewe kama kanisa lake.
He will not recognize you as His church. Doesn't matter what people say.
Haijalishi watu wengine wanasema nini, wala haijalishi namna unavyoteseka.
It doesn't matter what I suffer. To love Him in first love.
Kumpenda yeye katika pendo la kwanza.
What does Peter say? Peter says, love each other.
Petro anasemaje? Petro anasema pendaneni ninyi kwa ninyi.
He says fervently.
Ngoja tuone huo mstari.
Look, see that you love one another.
Petro wa kwanza sura ile ya pili.
It's chapter 1, Sura ya Kwanza, and verse 22. I'll read it. Mkiisha kujitakaza roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Ah, it's not strong enough.
Hii mistari haijasemwa kwa nguvu inayotakiwa.
It hot love.
Ile katika pendo lenye moto.
Pendo lenye moto. That's what the Greek says.
Hivi ndivyo Biblia ya Kiingereza inavyosema, ya Kigiriki.
Love one another
Pendaneni ninyi kwa ninyi
with hot love, fervent love.
na ule upendo ule wa moto,
Something that is on fire.
kitu fulani kama vile kiko kwenye moto.
To be on fire?
Kuwa katika moto
Ah, katika moto. If you say the house is on fire, how do you translate that?
inaungua, inaungua.
Inaungua. That's the word I want you to.
Okay.
You are on fire.
Huko wewe unaungua kwa upendo kwa ajili ya mtu mwingine,
With love. For one another. Kwa ndugu. For one another.
kwa ndugu na ndugu.
That's what Peter says.
Hivi ndivyo Petro anavyosema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nothing less than this.
Hakuna kingine zaidi ya hii.
Nothing less than this.
Hakuna kitu kinachoweza kupungua katika hili.
This is it.
Hivi ndivyo inavyotakiwa.
I think I wanted to send for us to look at Matthew 7.
Nafikiri pale mwanzo nilisema tufungue Mathayo sura ya 7.
You don't have to turn to it.
Wala basi utasikiliza, huna haja ya kufungua na wewe.
Chapter 7, verse 13.
Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 13.
This love for God
Upendo huu kwa ajili ya Mungu
and this love for one another
na upendo huu wa sisi kwa sisi ni kila kitu.
is everything. Without love, I am nothing.
Pasipo upendo mimi sio kitu.
That's what Paul says in 1 Corinthians 13.
Hivyo ndivyo Paulo anavyosema katika Wakorintho wa kwanza.
We are nothing
Sisi hatufai chochote
without love, without this love.
pasipo mapendo, pasipo upendo huu.
This love for God and this love for one another.
Upendo huu wa Mungu, upendo huu wa sisi kwa sisi.
Enter in at the strait gate, verse 13.
Mstari wa 13 unasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
You can think about that today.
Unaweza kufikiri juu ya jambo hili.
Why does he call the gate straight?
Kwa nini sasa anazungumza kwamba lile lilango liko jembamba?
Think about it and apply it to your life.
Hebu jaribu kufikiri. Na kwa sababu inahusia na uhusishe na maisha yako.
For wide is the gate,
Lakini mlango mpana
And broad is the way
Na njia ni pana
that leads to destruction,
iendayo potevuni,
and many there be which go in thereat.
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo,
Because strait is the gate,
kwa sababu mlango ni mwembamba na njia imesonga
and narrow is the way which leadeth to life, and many there be that find it.
iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
You didn't translate well.
Okay.
I said many.
Wengi waiona, no.
I know, but you didn't translate me.
Ah, okay, come on.
You didn't translate me.
Okay.
Uliharibu jumbe yangu sasa.
Okay.
Did Jesus say,
Je, Yesu alisema?
and many there be that find it?
Na je, Yesu alisema ni wengi waionayo ile njia nyembamba? Alitaka nipaseme namna hiyo, lakini Biblia haijaandika hivyo.
It says few there be that find it.
Biblia inasema wachache ndio wanaiona ule mlango.
The narrow gate, the narrow straight way.
Ule mlango mwembamba, ule mlango mwembamba.
He said few there be that find it.
Anasema kwamba wachache ndio wanaouona ule mlango.
Few there be that find
Wachache wanauona ule mlango.
it. In Luke 13,
Katika Luka sura ya 13
he says something very interesting.
pale anasema kitu cha kufurahisha.
Interesting, kufurahisha. Sio tafsiri nzuri. Very interesting. Jambo la kuvuta. Kiswahili?
Ni jambo la kuvutia.
Jambo la kuvutia.
Kuvutia.
He says, strive to enter in at the strait gate.
Which verse?
24.
Mstari ule wa 24, Luka 13 mstari wa 24. Okay.
Strive to enter in.
Jitahidini kuingia katika,
Here's this word again, jitahidini. Sio ndio?
yes.
Strive to enter in into the strait gate.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
For many, I say unto you,
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi
will seek to enter in.
watataka kuingia.
Who are the many?
Hawa wengi ni watu gani?
And they will not be able to.
Na wala wasiingie.
Who are the many?
Hawa wengi ni watu gani?
Who seek to enter in.
Hawa ambao wanatafuta kuingia katika mlango ule.
Who are these people?
Hawa ni watu gani?
I ask myself,
Mimi huwa najiuliza mwenyewe.
if you go down this road
Unapokuwa unaenda kwenye barabara hii au kuuliza jirani yako,
or ask your neighbors, are you seeking to enter into the strait gate?
je, wewe unatafuta kuingia katika mlango mwembamba?
How many of your neighbors
Wangapi kati ya majirani zako watakwambia, oh, ni sawa, kweli natafuta kuingia kwenye nyumba, lakini sio rahisi.
say, oh yes, oh, I'm seeking to enter the strait gate, but it's not easy. How many of your neighbors will say that?
Wangapi kati ya majirani zako wanaweza kusema hivyo?
Hamna. Sio ndio? Hamna. If you don't believe me, ask your neighbors.
Kama wewe uniamini, waulize jirani zako.
Are you seeking to enter the strait gate?
Ukienda kuwauliza, je, mnatafuta kuingia katika mlango mwembamba?
What are you talking about?
Watakwambia unaongea nini?
Sio ndio? Who is seeking to enter in?
Ni nani anayetafuta kuingia huu mlango mwembamba?
If you think about it.
Fikiria juu ya jambo hili.
I could give you an answer, but I'll let you think about it.
Ningeweza nikakupa jawabu la jambo hili, lakini nakuacha ufikiri.
He says, give all diligence
Anasema jitahidini kuingia,
to enter in. And he continues in this passage,
na anaendelea katika sura hii
as in Matthew 7,
kama vile ilivyo kule kwa Mathayo sura ya 7.
to tell us that in that day, people will be outside and they will not be able to enter into the kingdom of heaven.
Anaendelea kutueleza sisi kwamba siku ile watu watakuwa wako nje na hawatakuwa na uwezo wa kuingia katika ufalme wa Mungu.
They will say, you have taught in our streets.
Watakwenda kusema, anasema umetufundisha mitaani mwetu,
We have heard your teaching.
tumesikia mafundisho yako, tumesikia maneno yako,
We have heard your words. We have eaten and drunk in your presence.
tumekunywa na kula mbele yako.
But Jesus shall say unto them,
Lakini Yesu atawajibu akiwaambia, atawaambia sikujui nye, siwajui, unatoka wapi?
I don't know you. I don't know where you're from.
These things speak to me.
Maneno haya yananizungumza mimi, yanazungumza kwangu mimi.
It's no good for me to say,
Haipendezi kwangu mimi kusema
oh, I know these things. I know.
najua maneno haya, nayajua hayo.
I know. I've been a Christian for over 40 years.
Mimi nimekuwa Mkristo sasa karibu na miaka 40, najua maneno haya.
I know these. Just that's stupid.
Huu ni ujinga.
These things stir my heart in these days
Mambo haya yanachochea moyo wangu katika nyakati hizi,
when many Christians are going after false teaching
wakati wa Kristo watu wengi wanakwenda nje kufuata mafundisho ya uongo
or looking for pleasure.
au wanatafuta anasa zao wenyewe.
Enter in the strait gate.
Ingia katika mstari, katika mlango mwembamba.
Since the time I came in,
Toka wakati nilipoingia
she hasn't stopped loving me.
hajaacha kunipenda mimi,
To kiss my feet.
kunibusu miguu yangu.
I love that.
Napenda hiyo.
Sometimes I've been on the floor.
Wakati mwingine nimekuwa katika sakafu,
Lord, I just want to kiss your feet.
ninaanguka pale kwenye sakafu, nasema tu, Bwana Yesu, nataka kubusu tu miguu yako.
I just want to kiss your feet.
Napenda tu kubusu miguu yako.
I'm not looking for anything else.
Mimi sitafuti kitu kingine chochote.
There's no one like you.
Hakuna mtu mwingine anaweza kufanana na wewe.
There's no one like you. What you've done in my life.
Hayupo. Ulichofanya katika maisha yangu, je, naweza kufikiria hiyo leo?
When I think about it today, I could cry.
Ningeweza kulia.
Don't get used to being a Christian.
Usijizoeleshe kuwa Mkristo.
Did it need the power of God to save you?
Je, ile nguvu ya Bwana Yesu ya kukuokoa wewe,
Oh, hapana. Did it need the power of God to save you from sin?
je, haikuhitajika nguvu ya Mungu kukuokoa wewe kutoka katika dhambi?
Deal? Deal. What about today?
Je, leo sasa je
Oh, I've been a Christian for 20 years.
utasema nimekuwa Mkristo kama miaka 24 sasa.
Nimezoea. I'm used to being a Christian.
Nimezoea kuwa Mkristo.
What keeps you free from sin?
Kitu gani sasa kinakuweka wewe mbali na dhambi, kinakuweka uhuru na dhambi?
Is it not the same grace of God that saved you in the beginning?
Je, sio neema ile ile ya Mungu iliyokuokoa wewe siku za mwanzo?
Is it not the same power of the resurrection of Jesus Christ
Je, sio nguvu ile ile ya ufufuo wa Yesu Kristo
that keeps you alive today and free from sin?
ambaye ndiyo inakutunza wewe uwe hai siku ya leo na kisha kukaa mbali na dhambi?
Is it not?
Sio yenyewe?
Or have I got enough experience of being a Christian
Au pengine una uzoefu mwingi wa kuwa Mkristo,
that I can live as a Christian?
unaweza kusema mimi naweza kuishi kama Mkristo.
Unaelewa? This is what God spoke to me.
Hicho ndicho Bwana Mungu alichosema kwangu mimi.
The same power that saved me 43 years ago.
Nguvu ile ile iliyoniokoa mimi miaka 24 iliyopita, nataka nguvu ile ile leo, siku ya leo.
I need that same power today. I need that same grace today.
Nataka neema ile ile siku ya leo.
That's why he is wonderful to me today.
Ndio maana ni maana wa ajabu kwangu, ni wa ajabu kwangu leo.
Not less. He doesn't mean less to me today.
Hanipungukii siku ya leo.
Christians can get bored with the way of God.
Wakristo wanakuja wanachoshwa eti na njia za Mungu.
Do you? The Word of God comes and challenges us.
Neno la Mungu linakuja na kutupatia changamoto. Linatupatia changamoto.
Somehow avoid the Word of God.
Lakini namna fulani unataka kuzuia neno la Mungu.
I was in a meeting in England
Nilikuwa katika mkutano fulani kule Uingereza.
and a lady prophesied, a sister prophesied.
Mama mmoja akatoa unabii.
The first word she said in the prophecy,
Neno la kwanza alilotoa unabii alisema,
you have become used to disobedience.
ninyi mmeuzoelea kutokutii.
I thought it was the word of God.
Nilifikiri ilikuwa ni neno la Mungu.
I See Christians get upset.
Ninaona Wakristo wengi sana wanakusa wanakataa katika kanisa.
Well, I don't know how many, but many of them get upset.
Wengi wanachanganyikiwa, siuelewi kiasi gani wapo, wanakasirikia Wakristo wengine
They get angry with the other Christians. And they don't forgive.
na kisha hawataki kusamehe.
And this becomes normal.
Na hiyo sasa kwao inakuwa ya kawaida.
Worrying becomes normal.
Mahangaiko yanakuwa ya kawaida.
Unaelewa? And they get used to this hali, this state of affairs.
Na kisha wanazoelea hali hii. Hali hii wanaizoelea.
Back, going back, back.
Wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma.
Oh, they go to church.
Lakini wanasema nakwenda kanisani na Mungu bado anabariki.
And God still blesses. God showed me when I was a young Christian
Mungu alinionyesha nilipokuwa bado Mkristo mchanga
that just because God blesses me,
kwamba si kwa sababu tu Mungu ananibariki mimi, hii haimaanishi
it doesn't mean that my life pleases him.
kwamba maisha yangu yanampendeza yeye.
Unaelewa? Ulisikia? Israel in the wilderness for 40 years.
Waisraeli walizunguka katika jangwani miaka 40.
Manna came down from heaven.
Lakini ile mana ilishuka kutoka juu mbinguni.
It's a miracle.
Ilikuwa ni muujiza.
Sio ndio?
Ndio.
The shoes didn't wear out.
Lakini viatu vyao pia havikuchanika,
The clothes didn't wear out.
wala nguo walizovaa hazikuchanika.
It was a miracle.
Ulikuwa ni muujiza.
God blessed them with food.
Mungu aliwabariki watu hao na chakula.
Water came out of a rock.
Maji yalitoka mwambani.
It was a miracle.
Ulikuwa ni muujiza.
God blessed them.
Mungu aliwabariki watu wale.
The Bible says, with most of them,
Biblia inasema, lakini wengi wao
God was not pleased.
Mungu hakupendezwa nao.
Sio ndio? He's gracious.
Yeye ni wa thamani sana.
No, yeye ni mwenye neema na rehema.
Grace, okay, sawa.
Okay.
Okay.
Sio ndio? It is amazing how gracious God is.
Ni mambo ya kushangaza namna neema ya Mungu ilivyo.
Even when we're living in a way
Hata kama unaishi katika njia
that's not responsive to him,
ambayo haiwasilishi kwake yeye,
he draws us, wants to draw us, draw us, draw us.
yeye anapenda kutuvuta, anapenda kutuvuta, anapenda kutuvuta.
A Christian said to me,
Mkristo mmoja aliwahi
someone had hurt them,
kuniambia kwamba kuna mwenzie mmoja amemuumiza.
and this Christian said to me, I have forgiven them,
Akasema yule Mkristo akamwambia huyu kwamba mimi nimewasamehe, lakini yale maumivu bado yapo tu.
but the pain still remains. Nilinyamaza kimya. I didn't say anything.
Sikusema chochote.
Because in my head,
Kwa sababu kichwani kwangu
my first thought was this:
wazo langu la kwanza lililonijia lilikuwa ni hili:
I don't know what you are talking about.
sielewi unaongelea jambo gani.
I don't know what you're talking about.
Sijui unachokiongelea.
You've forgiven, and there's hurt remains.
Umesamehe na kwamba bado maumivu yamebaki.
I don't understand.
Mimi sijakuelewa.
You forgive freely, from the heart, completely.
Unasamehe wa uhuru kabisa, bure kabisa, kutoka katika moyo, jumla kabisa kabisa, kikamilifu.
There's no hurt.
Hakuna maumivu.
That's my experience.
Huo ndio uzoefu wangu.
As a younger Christian,
Nilipokuwa bado Mkristo kijana, nilipata tatizo hilo.
I had this problem. Someone said something, it hurt me.
Mtu fulani alisema maneno fulani yaliniumiza mimi.
Well, I'm a Christian.
Mimi wakati ni Mkristo, nikajua najua kwamba napaswa kusamehe.
I know I must forgive. Lord, I forgive the person,
Mungu namsamehe mtu yule.
but I feel the same.
Lakini bado nikawa najisikia vile vile.
And I thought, this is not right.
Lakini na nikafikiria hii sio haki, sio haki, sio haki.
So I got on my knees and I prayed about this.
Kwa hiyo nikapiga magoti na nikaombea jambo hili.
And I just remembered Jesus.
Na nikawa tu namkumbuka Yesu.
The Bible says, consider him.
Biblia inasema mfikirie yeye, mtafakari yeye, fikiria juu ya yeye.
Consider him. Think about him. And I just thought about Jesus on Calvary.
Na mimi nikawa namfikiria Yesu tu pale Kalvari,
And that he'd forgiven me everything.
na ya kwamba amenisamehe mimi kila jambo,
Everything.
kila kitu.
And I realized the problem was my heart.
Na hapo nikatambua tatizo lilikuwa ni moyo wangu.
My heart is hard.
Moyo wangu ulikuwa ni mgumu.
And I think I started to cry.
Na kisha nafikiri nikaanza kulia.
My heart broke before the Lord.
Moyo wangu ukavunjika mbele za Mungu.
From that day to this day,
Kutoka siku ile mpaka siku hii,
when something happened,
kitu kingine kinaponitokea nimekuwa
I have forgiven the person immediately
na namsamehe mtu yule mara moja, pamoja kwa moyo wote na kwa uhuru, kwa bure kabisa, kwa sababu Mungu amenisamehe mimi.
with a full heart and freely, because he's forgiven me. There's no pain.
Hakuna maumivu.
Enter in at the strait gate.
Ingieni katika mlango mwembamba.
Bwana asifiwe. And there are quite a few Christians in Europe, and they're carrying hurts
Na kuna Wakristo wachache sana huko Ulaya wanakuwa wamebeba maumivu moyoni, wanabeba maumivu ya watu wengine walivyowasema au walivyowatendea.
about what people have said or done. It's like they need to hear the gospel from the beginning.
Ni kama vile ni watu ambao wanatakiwa kusikia upya neno la Mungu.
And this lady prophesied,
Na huyu mtu wa Mungu mwanamke akatoa unabii,
you have become used to disobedience.
akawaambia kwamba mmezoelea kutokutii.
This world is going to get worse and worse.
Neno hilo litakwenda kuwa baya, dunia hii itakwenda kuwa mbaya mbaya mbaya
This world, ulimwengu, very quickly.
kwa muda sio mrefu sana.
What is happening in the West is already spreading around the world,
Mambo yanayotokea huko magharibi, mambo yanayotokea huko magharibi tayari yameenea dunia nzima,
both in the world and in the church.
lakini katika ulimwengu hata yanaingia kanisani.
Things are changing like never before.
Mambo yanabadilika kama vile haijawahi kutokea.
We are going towards one world
Tunaenda katika kuelekea ulimwengu mmoja
and one mind.
na akili moja, nia moja.
Nia moja. And the West is coming
Na mambo yale ya magharibi yanakuja, yanakuja na jumbe zake.
with its message of haki, sawa.
Au
You wait.
ngojea tu, subiri hiyo kitakachotokea kutokana na hizo maneno yao.
You wait what this will bring. This will destroy respect
Litakwenda kuvunja ile heshima,
for children, for parents.
litavunja ile heshima iliyopo kati ya watoto kuheshimu wazazi wao.
It will destroy the respect of pupils for teachers.
Itakwenda kuvunja heshima ya wanafunzi kwa walimu wao.
Na kadhalika, na kadhalika, na kadhalika. Very quickly things will change.
Hivi sio muda mrefu mambo yanakwenda kubadilika.
We need to be found in Christ.
Tunatakiwa tukutwe tuko ndani ya Kristo.
The scripture says, before the time of the end,
Maneno ya Mungu yanasema kabla ya muda ule wa mwisho
believers will fall away from the Lord.
waamini watakwenda kuanguka kutoka katika Mungu.
We need to be found in Christ.
Tunatakiwa tukutwe tuko katika Kristo.
Hebrews chapter 2, verse 1.
Waebrania sura ya 2 ule mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza.
Verse 1, therefore we ought to give the more earnest heed to the things we have heard.
Verse 1.
Verse 1 of chapter 2.
Okay. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa.
I was in the Udzungwa Mountains,
Nilikuwa huko katika milima ya Udzungwa
and there was the valley
na kulikuwa na kitongoji cha mto mahali ambapo maji yalikuwepo.
where the water was. But the houses were built high up.
Lakini huko milimani juu walikuwa watu wamejenga huko kwenye milima.
So I said to a brother,
Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu mmoja,
why don't you build a house down there?
nikamwambia sasa kwa nini hamjengi kule chini kule?
Because The women and his wife,
Kwa sababu mwanamke na mume wake
they had to go all the way down
inawapasa wateremke mpaka chini asubuhi sana, wakichote maji na kisha wanabeba, wanapanda mlima, wanapanda, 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 wanapanda.
early in the morning, collect the water and carry it up, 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 up. Hard work.
Kazi nzito.
He said, it's cold down there.
Yule baba akaniambia, akasema kule chini baridi ni balaa, kwa hiyo tunaona bora tujenge hapa juu.
So we build up here. So what this verse is saying,
Kwa hiyo mistari hii inavyosema,
when you hear the word of God, when you read it, when you hear it,
unaposikia neno la Mungu, unapolisoma, unapolisikia, unapokuwa unasikia, mnapokusanyika pamoja
when you gather together, or like this morning,
kama hivi leo asubuhi,
don't be like someone who takes a big drum, a big bucket,
usifanane kama mtu mmoja anayebeba ndoo kubwa
and it has a hole in the bottom.
na kisha ile ndoo imetoboka chini kule kidogo,
And you get up at 5 o'clock in the morning,
na kisha unatoka saa 11 alfajiri unateremka chini chini mpaka kilomita 1 mpaka kule chini kabisa kwenye maji, kisha unajaza ndoo yako maji na kisha unaweka juu ya kichwa, na kisha unaanza kupanda ule mlima, unapanda unapanda, na kale katundu kale kalikotoboa maji yanazidi kuteremka, yanatoka yanatoka kadiri unavyopanda, yanateremka, yanatoka yanatoka, lakini wewe unaendelea tu, unapanda mlima kwa kazi kweli kweli,
you go down 1 kilometer to the water, you fill it with water, put it on your head, and you start going up. And the little hole, the water is dripping, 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 dripping. You're climbing up with hard work. And you get home.
na kisha unakuwa umefika nyumbani,
And you thought, oh, it feels light today.
lakini unasema leo mzigo umekuwa mwepesi leo, na kisha unateremsha ndoo yako, na kisha ndani hakuna maji, hakuna maji ndani yako.
You take it off, and there's no water in there. And there's no water in there. And it is very possible for Christians to live like that.
Na hii inawezekana kabisa kwa Wakristo kuishi namna hiyo siku za leo.
Nothing at home.
Hakuna chochote nyumbani.
In America, there was a preacher.
Kule Marekani kulikuwa na mhubiri, yeye ni mhubiri maarufu sana.
Oh, he's a popular preacher. One Sunday morning,
Siku moja ya Jumapili,
his wife and children
wa mke wake na watoto wake wakawa wamekuja kanisani wamechelewa katika kanisa lile, jengo la kanisa, wakawa wamebeba makochi pamoja na viti pamoja na meza ya jikoni, wakaiweka nyuma ya jengo lile.
came in late into the church building. They were carrying a sofa and chairs and a kitchen table, and they put it at the back of the building. I said, what are you doing? He said.
Wakaambiwa, mnafanya nini huko?
His family said,
Familia yake ikasema,
we like the man we see here.
wakasema sisi tunampenda mtu tunayemwona hapa.
He's very different to the man that we have at home.
Yuko tofauti sana na mwanaume tulionaye kule nyumbani.
It's the same man,
Ni mtu yule yule, yule mtu mhudumu, mtu mhubiri, mhudumu huyu, yeye anayefundisha maneno haya mazuri, tunampenda mtu huyu,
the preacher. This man that speaks these lovely words, we like this man. We don't know this man at home.
lakini mtu huyu hayuko vile vile nyumbani.
Nothing.
Hakuna.
Empty. Just words.
Mtupu, ni maneno tu.
Therefore, we ought to give the more earnest heed
Kwa hiyo inatupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa,
to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip, run out.
tusije tukayakosa.
Verse 2.
Mstari ule wa pili.
Can you read it slowly? Verse 2.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona?
Tutata
Tutapataje kupona?
kupona mana yakapona. To be healed.
Yeah, to be healed.
It's to be saved. Right? How shall we escape? Okay.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Kumbe. If we neglect
Kama tusipojali
so great a salvation,
wokovu mkuu wa namna hii,
the ground with the weeds
ile udongo pamoja na magugu
choking the word.
linalibana lile neno.
How shall we escape if we let other things enter in?
Sasa tutapataje kupona kama tunayaachia mambo mengine yaingie ndani yetu?
First love.
Upendo wa kwanza.
You see, James agrees.
Angalieni Yakobo anakubaliana na maneno haya.
James chapter 1.
Yakobo sura ya kwanza.
Yes.
Let's read from verse 21, chapter 1.
Tukianza sura ile ya kwanza mstari wa 21.
Can you read slowly?
Yeah. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole lile neno lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
Receive with meekness
Pokeeni kwa upole neno
the word God wants to plant in your heart.
lile ambalo Mungu anapenda kulipanda ndani ya moyo wako.
Maybe today, this morning, but certainly
Yawezekana asubuhi ya leo, lakini kwa vyovyote vile siku kwa siku, wiki kwa wiki, katika maisha yako usipinge ile sauti nyembamba ya upole.
day by day, week by week, in your life. Don't resist the still small voice. Don't get used
Usizoelee
to carry on in the same old way.
kuendelea na matendo yale yale ya kizamani.
If we are living in Christ,
Kama sisi tunaishi katika Kristo,
we will be bearing fruit.
tunaweza tutakuwa tunatoa matunda, tutakuwa tunabadilika,
We will be changing, bearing fruit, 30-fold, 60-fold, 100-fold.
tukizaa matunda 100, matunda karibu 100 kwa 100, 10 kwa 10.
Don't get used to disobedience.
Usizoelee kutokutii.
Verse 22.
Mstari ule wa 22 sasa,
But be ye doers of the word.
lakini mstari ule wa 22
Lakini iweni watendaji ya neno, wala si wasikiaji tu.
tu.
It is very possible to do.
Hiyo inawezekana kabisa kufanya namna hiyo.
Hali mkijidanganya nafsi zenu. This is what happens.
Hivyo ndivyo inavyotokea.
That's why I believe this prophecy was relevant, was true.
Ndio maana nilikuwa naamini kabisa ule unabii aliotoa yule mama kule
In England, you have got used to disobedience.
kwamba ninyi mmezoelea kutokutii.
You hear, but you don't do.
Mnasikia lakini hamfanyi, mnasikia lakini hamfanyi, unasoma lakini hamfanyi,
You hear, but you don't do. You read, but you don't do. And you deceive yourself.
na kisha unajidanganya mwenyewe. Mstari wa 23
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu si kama mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo. Unaelewa? Ni wazi kabisa. You hear, you forget.
unasikia na kisha unasahau.
2 Peter.
Wa Petro wa pili.
I'm finishing. I have no idea how long I've been speaking,
Namaliza sasa. Sijui namna nimezungumza kwa muda gani,
but I will finish.
lakini nitamaliza.
Verse 5, chapter 1.
Ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 5.
Can you slowly just read until verse 10?
Yes. Okay. Naam. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana
All right, okay. Going on, going on, going on, going on, building, choosing to love, choosing to love more, choosing to be patient.
ikiendelea, inaendelea, inaendelea, inaendelea kujenga, kuchagua kupenda, kuchagua kupenda zaidi, kuchagua kuwa wapole, wavumilivu. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Verse 9.
Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani.
Okay, read that again. Amesahau nini?
Amesahau kufanyaje jamani?
Kutakaswa dhambi zake za zamani, yani kusamehewa dhambi zake za zamani.
Is it possible for you, if I asked you 1 hour ago,
Je, kama mimi ningekuuliza saa moja iliyopita,
is it possible for you to forget that you were cleansed from your sin?
je, inawezekana wewe kwako kusahau kwamba ulisafishwa na dhambi?
You would have said, no, it's impossible to forget.
Ungeweza kuniambia ni vigumu sana kusahau.
Ni haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes, sio ndio? Sio ndio? This book says something different.
Lakini kitabu hiki sasa kinasema jambo jingine tofauti.
It doesn't matter what you say.
Inasema haijalishi unachokisema, kama wewe hukui,
If you are not growing, if you are not bearing the fruits of righteousness through Jesus Christ, you, me, we have forgotten.
kama wewe huzai matunda ya haki kupitia Yesu Kristo, wewe, mimi
We have forgotten that we have been cleansed from our sin.
tumesahau kwamba tumesamehewa au kusafishwa dhambi zetu.
It's what I said at the beginning.
Hicho ndicho nilichosema mwanzoni.
That's why God spoke to me.
Ndio maana Mungu alisema na mimi
Since the time I came in,
tangu wakati nilipoingia,
she hasn't stopped loving me.
yeye hajaacha kunipenda mimi.
Unaelewa? It's simple.
Ni rahisi, ni rahisi sana, ni yenye nguvu sana.
It's very simple. It's very powerful. Verse 10.
Mstari wa 10 sasa.
Can you read slowly?
Ule mstari wa 10 unasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
And verse 11 to finish.
Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
And why am I speaking these things?
Kwa nini naongea mambo haya sasa?
Read the next verse then.
Basi ngoja mstari unaofuatia.
Just verse 12.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo.
Amen.
Amen.
Baraka. Give all diligence, jitahidini, to make your calling and election sure.
Jitahidini kufanya uteule wenu kuwa ni wa kweli.
In Philippians 2,
Katika Wafilipi sura ya 2,
Paul says, work out your salvation
Paulo anasema ufanyie kazi wokovu wako
with fear and trembling,
na kwa hofu na kwa kutetemeka, kwa sababu yeye Mungu ndiye anafanya kazi ndani yako leo
because it is God who is working in you today to do and to will and to do of his good pleasure.
na kufanya na kupenda mambo yake anayopendezwa nayo.
You know the scripture, the verse.
Mnaijua huo mstari,
Work out your salvation with fear and trembling, because God is working to lead you on, to lead you on, to bear fruit according to his good pleasure.
fanyia kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu Mungu anafanya kazi ili kukuongoza zaidi, ili kukupeleka mbele na uzae matunda kulingana na mapendezo yake yeye.
Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Amina.